Mienendo yako.
Mwenendo gani mwanangu?
Mi kila siku nakwambia achana na watoto wa shule.
Wa mwanangu sikia. Yaani wewe kitu ambacho hujui sawa? Watoto wa shuleni ni wa moto kuliko unavyofikiria. Yaani kitu ambacho mimi hata sina wasiwasi. Yaani kakinasa tu kitu. Sikanarudi shule.
Sawa. Akipata kitu anarudi shule, lakini ushafikiria hivi miaka 30 ambayo yeye anarudi shule, wewe utakuwa wapi?
Kaka, wangapi waliopiga hivyo vitu na hawajakamatwa? Walio miaka 30 hawajaitumikia na wanadunda tu hapa hapa mtaani. Sembuse mimi tu mwanangu. Mara moja tu. Alafu nishikwe. Mimi na mkosi gani? Yaani kwanza unaponiona hivi mimi na mkosi gani labda? Nimemkosea nini Mungu mimi nikamatwe kirahisi rahisi hivi? Acha wivu wewe. Piga vitu mdogo wangu.
Haina noma. Mwana kulitafuta mwana kulipata. Mimi simo. Nitakuwa tunaleta matunda.
Wewe acha ngonjera zako hizo bro.
Hamna noma.
Sikia mwanangu, kwanza maji yenyewe ni uhai. Ila ukizama baharini mzee, unakufa. Niache niogelee. Niache niogelee kaka.
Aya, ogelea, ogelea na miaka 30.
Acha uchawi wako wewe.
Sawa, mimi si mwanga.
Tafuta mtoto wa kukutuliza. Niache tu mimi niendelee kuyakanyaga.
Hamna noma. Yakanyage. Yakanyaga na mavi.
Wa sasa sikia, endelea kubunda bunda hapa ovyo ovyo. Ngoja sisi tukawashughulikie. Ni mwendo wa nadhani unaelewa kuhusu kaka yako, umesikia? Nitakuhudumia. Si unaelewa? Alafu mimi nakuhudumiaga hata kuliko kaka yako anavyokuhudumia. Kwanza nakupaga hela ya supu.
Hamna.
Akupagi?
Anipi.
Sasa subiri nikuonyeshe mtoto. Yaani umetoka kunifurahisha alafu mimi nisikufurahishe. Kwa hiyo hapo tena kula chips. Sasa sikia. Hii hapo utafanya kwa usafiri, sawa? Alafu kesho tena uje. Umesikia? Nitakufurahisha zaidi ya hapo.
Jamani, bye, nakupenda.
Okay. Mwa mwa mwa. Mimi ndio Baraka Mkuria kutoka Mara.
Hivi unajua Baraka na date na mwanafunzi?
Mwanafunzi?
Eh, mwanangu mwanafunzi. Tena form 2 mtihani wa taifa.
Si ni kesi hizo. Sasa date kweli na mwanafunzi? Ehe. Kwanza ni mwanafunzi gani huyo?
Mdogo wake Beni, nani yule, nani?
Nani? Rozi?
Eh, Rozi. Mdogo wake na Beni Masinema. Sasa mimi nimeshamwambia vya kutosha. Sasa yule asikila mwazini sana wala yani kichwa.
Yaani yule ameakanyaga kwa ndugu yangu, familia yangu, sitakubaliana na hicho kitu. Never.
Waisija kwa mimi ndo nimemtia kiberiti mwanangu.
Asante sana, wewe umemaliza. Yaani hapo umemaliza. Wewe ondoa shaka. Mimi mguu mpaka kwa Beni moja kwa moja. Yaani wewe hapo umemaliza.
Sasa ona, sikiliza.
Sitaki unizuie kwa chochote. Sikia, baki hapo. We Beni! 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 We Beni!
Kuja, tulia basi. Kuna shida gani kwani huko? Umetoka mtokako huko na nyola zengo bana. Makelele kupiga hodi kwa utaratibu huwezi bwana.
Wewe geti lenyewe la chuma unachelewa kuja kufungua.
Mchana ukugonga hodi kwa utaratibu huwezi. Ngi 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 ngi.
Unajua nimekutafuta kiasi gani?
Haya basi achana na yote. Niambie shida nini?
Yaani sijui nikwambieje bro.
Au mpaka tuingie ndani.
Ah, mimi siingii ndani. Shida mdogo wako Rozi. Namfahamu yule rafiki yangu mmoja yule anaitwa Mudi.
Yule dogo yule nani yule?
Eh, kale kafupi kafupi kale.
Ehe.
Bana leo tuko pale kijiweni pale chini. Kaniambia kwamba mdogo wako Rozi anajihusisha na mahusiano tena na kijana wa hapa hapa mtaani kwetu. Ukizingatia mdogo wako ni mwanafunzi.
Subiri kwanza. Yaani Rozi ndo anafanya ujinga huu? Subiri kwanza. Umethibitisha?
Beni. Yaani haina haja ya kutizama kwa macho. Haina haja ya kutizama kwa macho.
Ila nashukuru umenipa taarifa. Yawezekana kweli.
Basi sawa, mimi sikai sana.
Kuna vitu nimeanza kuviona vikai sawa. Yawezekana kweli. Naifanyia kazi taarifa.
Ah, tashukuru sana bro. Maana yule ni kama mdogo wako lakini na mimi ni mdogo wangu.
Kwanza amekwambia atembee na nani?
Kuna kajamaa fulani kaitwa Kabaraka hapa mtaani.
Baraka. Picha yake?
Sasa bro, masuala ya picha mimi sijahangaika kumuuliza.
Hamna shida. Naifanyia kazi.
Basi poa, ngoja mimi niwahi basi.
Naanzia ndani, ndatoka mpaka nje.
Basi poa, wewe lifanyie kazi hilo swala.
Limeisha.
Swala mchezo.
Niamini mimi limeisha.
Haya, mimi naenda.
Hamna shida.
Zingua sasa. Dogo ataharibika mimba, wanamtelekeza.
Kwanza nakutafuta wewe kesho tu jioni. Na huyo Mudi huyo nani sijui. Mkanionesha huyo Baraka.
Hamna shida. Sema nini? Ngoja niwahi kule bondeni na karakati kule.
Hamna noma. Na yeye sasa uwe makini, maana ulikuwa ushaanza anza tu wanafunzi na wewe.
Poa poa. Ah, hamna. Vipi chai ndani? Hamna chai.
Chai si umeona unaishia nje, chai inapatikana wapi?
Ah, sawa, mimi naenda bana.
Hamna noma.
Toka.
Maraba, hujambo?
Jambo.
Ehe, na unatoka shule. Mbona unapata taarifa zako kwamba ushindi shule sasa hivi?
Mimi huyu.
Wewe ushindi shule na unashinda kwa wanaume. Na taarifa zako zote ninazo.
Kaka hamna, mimi kweli mimi hamna.
Kwa sababu unatoka shule. Unafanya mimi mtoto mdogo eti? Ah, nipe ile ulipoandika. Nipe ile ulipoandika.
Kaka hamna. Yaani leo tujasoma, tujaandika.
Yaani leo mjaandika. Tangu asubuhi mpaka muda huu umesema ulikuwa program na walimu. Tena hujaandika. Wewe utaniambia vizuri leo. Utaniambia vizuri. Twende ndani. Utaniambia vizuri.
Bakari, wewe kama kijana mwenzangu, hili swala yani linanihuzunisha sana.
Alafu dogo, mbona unafuatiliaga mambo ya kishoga shoga sana vipi babu?
Sio mambo ya kishoga, sikiliza kwanza. Sijamaliza unaongea. Unasikia Bakari? Mimi itikadi kama hizo si maindigi mwanangu. Wewe subiria mimi nizungumze, ninachotaka kuzungumza ndo upinge.
Si ndio nishakwambia ulopoke.
Yule wa kudeti na mdogo wake na rafiki yangu Beni, mimi hili swala limeniuzi sana. Sasa nakwambia nyinyi kama vijana wenzangu, tulipinge hili swala. Anaharibu kizazi kijacho.
Nyie watu wembamba, kwa nini mnakuwaga mna matatizo hivyo? Hayo unataja maisha ya watu, unataka mimi nikusaidieje?
Na wewe una mdogo wako yuko form 1. Na sasa hivi ameshaanza kujua kuoga, kutakata takata. We ngoja na yeye Baraka aje akutane naye amtie mimba.
Kwa hiyo sasa Baraka ndo ni mwanaume huyu mtaa mzima. Sasa hapa cha kufanya ni hivi sawa? Inabidi tumuwinde huyu mchumba. Yaani mtoto tu wa juzi kutoka Tarime aje atusumbue sumbue hapa hivi kitaani. Oya mwanetu, sikia nikuelekeze. Huyu mtoto tumuwinde.
Wow, karibu.
Asante.
Vipi mzima?
Mzima.
Umeshindaje? Vipi lakini umetoka uko salama?
Mimi niko poa kabisa.
Kabisa. Siku ile kakako kukusumbua.
Nilikuwa lakini sio poa kivile. Mimi kwa kweli naona tu tuishie hapa.
Tuishie hapa. Kivipi?
Yaani kwa makofi niliyopigwa na kaka, siwezi tena nikarudia.
Alikupiga?
Nilipigwa nusu kufa.
Pole sana mpenzi wangu. Alikupiga wapi?
Usiniguse, naomba tu tuachane kwa kweli.
Asikiliza, tunaachanaje sasa?
Naomba tu yaani kila mtu abaki na maisha yake.
La sivyo ndugu yangu mimi nitauawa bure.
Okay, fine. Subiri kidogo. Chukua na hii. Chukua na hii. Kati yangu mimi na kakako yupi bora?
Sasa jamani ninavyokupenda wewe. Mimi kwa kweli hapa kaka ataniua. Jamani.
Kuna taarifa hapa mwanangu zinaniumiza kichwa. Huyu jana kaja nyumbani. Kaniambia bana, dogo wako anatoka ashakuwa na bwana, sijui bwana mwenyewe wa Baraka sijui. Lakini naweza nikasema ni kweli, yani kwa nini naambia nathibitisha? Yule dogo kuna vitabia ameanza kuvionyesha nyumbani sio vyenyewe. Kwanza kanarudi usiku, kakienda shule kanachelewa kurudi, kakienda sokoni kanachelewa kurudi.
Wewe umesema una uhakika anapita hapa hapa?
Mimi na uhakika tena, mida yenyewe ndio hii.
Sasa wewe leo sijui tukamwachia upenyo hapa.
Nyinyi cha msingi ni mkae msubiri. Mimi naamini haki ya Mungu atatokea.
Wewe si Mr. Umbea.
Tumefika huko tena.
Ule wako asipite hapa.
Hapa tumekaa barabarani. Kuna watu wanapita hapa sijui kaenda kafanya wakamsalimia. Umeona? Au madogo wengine wa kitasi hao hapo. Mcheke wanakuja sio madogo kitaa. Wasije kaenda kamsanua wanangu.
Mbona kama yeye?
Sio mbona kama yeye, ni yeye. Cha msingi sasa hapa mi bro, Beni, nadhani tu tugawanyike au unasemaje?
Umeanza sasa kuogopa.
Akituona si anaweza
Akifika hapa hapa tunamshughulikia.
Basi tumsubiri.